All our blessings. But we want to ask you one question. Personally mimi na watu wa bunge wameniambia tukuulize hii swali. Tukianza kutembea hii nini pamoja, tusifike pale mbele utuache tena tukae kwa kichaka kama hatuna mtu wa
Hamuna shida. Hamuna shida. Unajua? No, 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 no. No, no, no. Bwana chairman, bwana president.
Yes.
Tafadhali. Mliona Kasongo alivamia hata kwangu nyumbani. Akapiga watoto yangu. Akavunja milango na madirisha na kila kitu huko ndani. Uhuru alifanya hivyo hivyo. Niliwacha hii safari. Si niko hapa. Si niko hapa.
Uko hapo.
Nikienda mahali hao watu wananifuata kama kitu kingine kwa magari zao mpaka leo. Nimewacha huyu msafari. Please my friend, don't count me among the cowards. Not me. Unajua pahali nimefika, what else am I looking for? Nothing. Nothing. If I can do a bit of God's work here kwa hii dunia, bas. Asanteni sana. We are on this journey together.
Sasa so wanabunge, mumebariki Jimmy Wanjigi, tutembee naye kwa hii revolution ya social and economic justice.
A vote of thanks. We give you vote of thanks.
Sasa asanteni.
Thank you very much. From the chairman.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Oi, wacha kelele hapo nani, oi. Soi. Mi nataka niseme tu kwamba tunashukuru sana Bwana Jimmy Wanjigi kuitikia mwito wetu na kuja kukaa kwa hii mawe ambaye sisi tunakaa. Na nataka niseme kwamba Bwana Jimmy Wanjigi, hawa watu ndio wanatusaidia. Hii media ndio inatusaidia, hao ndio wanatusaidia sisi kuongea na Wakenya wenye wako kule mashinani, hawa watu ndio wanatusaidia.
Sana.
Na hao ndio wanatembea na sisi na ndio wametusaidia sana. Kwa hivyo mimi nashukuru kama Bunge la Mwananchi tunashukuru. It is a very honor, very big honor to us. And I want to thank Wakili Willis Otieno kwa kufanya shughuli juu na chini mpaka akatuletea Jimmy Wanjigi. Nataka kushukuru Owino Kotieno, ndugu yangu kutoka Kibra, kwa ile shughuli ambayo umefanya. Nataka kushukuru ndugu yangu Joakim kwa ile shughuli kubwa ambayo umefanya. Na nataka kushukuru speaker na viongozi wengine wote, hata president kwa kuja na deputy. Na Mungu awabariki wote. Sasa tutaruhusu
Point of order kabla umalize. Mkubwa, usipatie watu pesa atiwaletea watu. Kama uko na pesa patia watu hapa.
ana
Pesa hakuna. Pesa hatutaki.
ameharibu, wangepewa baadaye.